Dr. Kijazi. Karibu sana. Wakati anakuja, shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi kabisa. Haleluya. Asante sana. Asante. Huyu kuna kanisa nimelisahau kumbe pale Kakange. Kanisa lake linaitwa Yesu Yu Hai. Jamani, Bwana asifiwe. Ukienda Yesu Yu Hai pale Kange kwa Masai pale, ukiuliza tu basi utalipata kanisa lake, naye yuko kule. Mungu akubariki sana, karibu.
Mimi naona kama vile sikustahili kabisa, na sijui kwa nini viongozi wangu hawa walichagua nije kusimama hapa. Sijui imeona nini, lakini binafsi naona sikustahili, lakini nimshukuru Mungu kwa sababu Mungu akisema ndio, hakuna kusema hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Pia niwashukuru viongozi wangu, mabosi wangu hawa. Bwana amesema na nyinyi, niwatie moyo tu wa kukosea. Bwana amesema na nyinyi ili mimi niweze kusimama hapa. Mungu awabariki sana. Nimshukuru kaka yangu na rafiki yangu mpenzi sana Bishop Mwakimage. Unajua Askofu Mwakimage ni rafiki yangu sana. Naitoboa siri hii leo. Wakati nipo Chumbageni pale, sasa rafiki yangu alikuwa anasafiri sana kwenda nje ya nchi. Sasa wakitaka kitu kwa askofu kuagizia, wanaambia nenda wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni rafiki yake sana. Basi kawa wakinitumia hivyo. Hiyo ni siri naitoboa leo, utamweleza mzee. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananifahamu? Nafikiri wote mnanifahamu. Wale wasionifahamu, mimi ni mchungaji Daktari Louis Kijazi. Ninachunga kanisa pale Kange Kasera. Kama alivyosema bosi wangu hapa, linaitwa Yesu Yu Hai. Yesu Yu Hai. Sitaki kujinadi hapa kwa nini tumechagua jina la Yesu Yu Hai, lakini ninachojua ni kwamba Mungu ametutuma, Yesu ametutuma kama wathibitishaji wa kazi zake, kuthibitishia ulimwengu ya kwamba Yesu yu hai, hayupo kaburini tena. Jina lake libarikiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Samahani bosi wangu, ni saa ngapi tunamaliza hapa? Kwa sababu saa hizi ni bila kupoteza muda, kama alivyosema mwangalizi wetu ni kwamba ibada hii ni maalum kwa ajili ya sio ni huduma au ni idara ya mission. Bila shaka ulitarajia kwamba tutaongea habari za mission, si ndio jamani? Kwa sababu ni siku ya mission au ibada maalum kwa ajili ya mission. Lakini nimepata shida kidogo kwa sababu kweli nimefikiria kuandaa hilo na nikajipanga hivyo, lakini mipango yetu wanadamu si mipango ya Mungu. Mungu amenipa ujumbe mwingine kabisa ambao sio wa mission. Naomba tu mabosi wangu mnielewe hivyo. Nimeamua nimtii Bwana kwa sababu yeye amesema. Niliandaa kweli ujumbe kwa ajili ya mission kuhamasisha watu, lakini Bwana akaniambia wacha kando, ana neno na kanisa lake. Jina la Bwana libarikiwe. Jioni ya leo Bwana amenipa ujumbe wa kinabii kwa ajili ya kanisa. Ninapozungumza kanisa, si kanisa la mahali pamoja. Wagiriki wanaita eklesia, maana yake kusanyiko la watu, lakini ni ujumbe kwa ajili ya kanisa la Kristo. Ni ujumbe kwa ajili ya kanisa la Kristo. Ni ujumbe wa kinabii. Haleluya. Unajua sisi wapendwa hasa wa TG, ukinaposema unabii au nabii nywele zinasimama hivi. Naomba nielewe. Haleluya. Ni ujumbe wa kinabii. Naposema unabii, kutoa unabii ni kutoa ujumbe wa Mungu au mashauri ya Mungu katika lugha ambayo watu wanaweza kuelewa. Ndio maana yake kirahisi tu hiyo. Kwa hiyo naomba unielewe, sio nywele zikasimama ukasema tumeingiliwa na nabii leo. Haleluya. Fungua na mimi toka kitabu cha Hosea, kitabu cha Hosea sura ile ya 6. Tutasoma mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4. Hosea sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Nami nitasoma katika jina la Bwana. Biblia inasema ya kwamba njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye ametuponya. Samahani, Na yeye ametuponya, yeye amepiga, na yeye anatufunga jeraha tena. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inayonyesha. E Efraimu, nikutendee nini? E Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utowekao mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Taniwia radhi kidogo, natembea na vitu vingi kidogo huku. Ninasema kanisa kwa sababu Bwana anadhihirika, Mungu wetu anapitia kwa kanisa kujulikana katika ulimwengu wetu. Nasi tunasimama kama mashahidi wa Mungu kuweza kumwakilisha Mungu katika dunia hii. Mungu hategemei kitu kingine chochote isipokuwa anategemea sisi, yani mimi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazungumza juu ya umisheni, tunazungumza juu ya uinjilisti, tunazungumza juu ya uchungaji wa walimu na hata unabii, kwa maana ya huduma hata manabii. Hivyo ndivyo jinsi Mungu anavyoweza kujiwasilisha katika ulimwengu huu. Kwa muda mrefu sana Mungu alikuwa akionekana kupitia watu wake, na Mungu inafika kipindi anatoka katikati ya watu wake na kuwaacha watu wake wakiwa wanatembea kama walivyo. Tunasoma katika kitabu hiki cha Nabii Hosea. Nabii Hosea ni miongoni mwa manabii. Tunaposema nabii ni mtu ambaye amepokea ujumbe kutoka kwa Mungu kuwasilisha kwa watu wake, yaani watu wa Mungu, sio watu wa mataifa. Maana nabii alitumwa katikati ya watu wa Mungu. Nami nasema jioni leo nasimama kama nabii wa Mungu kwa sababu Mungu amenituma katikati ya ninyi watoto wa Mungu. Haleluya.